خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka sala na salamu zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia baadhi ya makosa ambayo huangukia kuyafanya wale wafungaji, ima kwa kutokufahamu ama wakati mwingine hata kwa kufahamu mtu akaamua tu kufanya na inakuwa ni sababu ya kutokukubalika swaumu yake. Mukhalafatun yaqau fiha ba'du saimin, makosa ambayo huangukia kuyafanya makosa hayo baadhi ya watu ambao wameamka na ilhali ni wenye swaumu. Ndugu mtazamaji, taishu al-ummatu al-islamia hadhihi al-ayyam mawsiman adhiman min mawasimi al-khair. Kwanza tutambue umma wa Kiislamu unaishi katika masiku haya, yani katika msimu ambao ni adhim, msimu ambao ni bora, msimu ambao una fadhila nyingi sana, katika mawasimu ambazo ni za kheri, katika misimu ambayo ina kheri nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Al-Baqara aya ya 183, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mnasifika na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ilivyofaradhishwa ibada hii ya funga kwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? Basi Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tattaquna, kwa kufanya hivyo nyinyi kufunga mtakuwa ni wenye kupata takwa, ni wenye kupata ucha Mungu, ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Kwa hiyo maana ya saumu ama lengo la saumu kufaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni ili kuzitengeneza nafsi za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala zikae katika mazingira ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Illa anna hunaka mukhalafatun, lakini tutambue kwamba kuna makosa ambayo hutokea, yakau fiha ba'du saimin, ambao huangukia kuyafanya makosa hayo wale ambao wamefunga. Wa ahbabtu tadhkira biha, na nimependelea kuyataja makosa hayo adaan lihaqi llahi azza wa jal, kwa ajili ya kutekeleza haki miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa qiyaman biwajibi nasiha, bali pia kusimama katika kutekeleza ule wajibu wa nasaha. Ndugu mtazamaji, rawa Ibn Majah fi sunanihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Ibn Majah katika hadithi tokamanayo na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba qala sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rubba saimin, huenda mfungaji. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na wewe ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, na wewe unanisikiliza kupitia kipindi hiki, tambue ya kwamba yani swaumu utakapokuwa ni mwenye kufunga lazima ufuate masharti ambayo yamewekewa ili iweze kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Mtume swalla salam hayaanguki patupu, na kama umekusudia kumfuata ama kutekeleza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sikiliza maneno haya ili swaumu yako isije ikawa na majeraha, ikawa si yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa tahadhari ili mtu asije akashinda na njaa bure na asije akashinda na kiu bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rubba saimin, huenda mfungaji yule mtu ambaye ameondoka na funga yake kajizuilia taban kuanzia min tului alfajr ila ghurubi shams, kajizuilia na kula na kunywa, lakini kule kujizuilia kwake kula na kunywa, swaumu yake ile isifike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rubba saimin, huenda mfungaji, laisa lahu min siyamihi, asiwe na chochote, asipate chochote katika funga yake hiyo, illa aljuu, isipokuwa itakuwa ni kushinda na njaa tu. Wa rubba qaimin, na huenda pia mwenye kusimama kisimamo cha usiku. Taban visimamo vya usiku ni katika ibada ambazo mja hujikurubisha kwazo kwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Mtume anasema wa rubba qaimin, na huenda mwenye kusimama visimamo vya kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati za usiku, laisa lahu min qiyamihi illa sahar, asipate chochote katika kisimamo chake hicho isipokuwa ni kukesha tu. Kwa nini? Ni pale masharti na vigezo vikikosekana ambavyo vimewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Swaumu usipofuata masharti ambayo yatakuzuilia wewe na makosa ambayo yanaweza kaharibu swaumu yako, basi utaonekana wewe ni mwenye kushinda na njaa, utaonekana wewe ni mwenye kushinda na kiu tu. Fabayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith, kwa kupitia hadithi hii ambayo tumeisoma anifan, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anna ta'ifatan minan nas, ya kwamba kuna kundi katika watu yasumuna, wanafunga, lakin la yuktabu lahum inda Allahi ajru saimina, kuna kundi katika watu ambao wanafunga lakini hawaandikiwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama hawapati mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ule ujira ulioandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wafungaji. Wa innama yusibuhum min hadha siyami aljuu wal-atash, bali kitu atakachokipata kutokana na funga yao hiyo ni wao kushinda na njaa tu na wao kushinda na kiu. Kwa nini basi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akasema ya kwamba sababu inayopelekea kwamba wao zisikubalike, wasipate ajiri kutokana na saumu zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu gani? Anasema lianna aljawariha lam tamtani, ni kwa sababu viungo vya mja huyu ambaye alifunga, viungo vyake yeye kafunga tu kula na kunywa basi, lakini viungo vingine havijafunga. Akasema lianna aljawariha lam tamtani an ma'siyati Allah, kwa sababu viungo vyake ni kwamba vya mja huyu aliyokuwa ameamka ilhali amejizuilia kula na kunywa, bi maana kafunga, kufunga kule mdomoni tu peke yake kula na kunywa, viungo vingine vikawa havijatekeleza haki miongoni mwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna aljawariha, kwa sababu viungo lam tamtani an ma'siyati Allah, havijajizuilia na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Taban umeamka ila hali umefunga, hujala hujanywa, lakini jicho lako likawa linatazama katika yale ambayo umeharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fal'ainu tandhuru ila ma harrama Allah, jicho likawa ni lenye kutazama vile ambavyo sheria imekukataza kuvitazama, ni haramu. Wal udhunu tasma, bali jicho au sikio pia kadhalika likawa ni lenye kusikiliza mambo ambayo umeharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Music ni katika vitu ambavyo sheria imekataza wewe ukawa unasikiliza, au habari za watu ambazo sheria imekukataza wewe kuzisikiliza na ukawa unazifuatilia na kutaka kusikiliza. Walisanu yatakallamu bima yughdhibu Allah, bali pia ulimi ukawa ni wenye kutamka maneno ambayo yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atakayekuwa na mazingira kama hayo, taban umeamka na ilhali hujala min tulu'i alfajiri ila ghurubi shams, tangu alfajiri inachomoza umejizuilia kula na kunywa mpaka jua litakapozama, lakini jicho lako linatazama ya haramu, sikio lako linasikiliza mambo ambayo sheria imekukataza, ulimi wako unaongea ma yughdhibu Allah azza wa jalla, maneno ambayo ni yenye kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tambua ya kwamba ibada yako hiyo unayefunga haina ajiri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo tumeitaja, rubba saimin, huenda mfungaji, laisa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, hana chochote anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na saumu yake hiyo isipokuwa ni yeye kushinda na njaa tu na yeye kushinda na kiu. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna sam'a, hakika sikio, walbasar, na jicho, walfuad, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote hivi ni vyenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kimoja kitakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Jicho litaulizwa kivyake vyake, kwa nini ulitazama ile ambayo sheria ilikuharamishia? Allah atakwambia nilikuharamishia 1, 2, 3, lakini hukuweza kukomeka. Sikio litaulizwa, kwa nini ulisikiliza mambo ambayo sheria ilikukataza? Ulimi kadhalika utaulizwa, kwa nini ulitamka maneno ambayo yalikuwa ni yenye kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, tutambue kwamba kila kimoja kitakuja kuulizwa, na mnatambua kwamba siku zote binadamu ni mwenye kupenda kuhojihoji, na atakuja kutaka mpaka hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko katika kisimamo cha Mola wake mtukufu, atataka kuhoji, ya Rabbi, hili sikufanya, ima hata kupinga kabisa yani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba yeye ni mwadilifu na Allah si dhalim. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuoji na atakiuliza kiungo kimoja kimoja, kitakuwa ni chenye kutoa ushahidi. Kwa hiyo wewe kama umezoea ulimi ama mdomo ndio wenye kusema na kutaka kupindisha maneno, basi tambua siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia kufuli katika mdomo, kisha viungo vitaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala viseme. Allah anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum ila akhir al-aya, kwamba leo kwa sababu mdomo una tabia kutaka kusema uongo, tunautia kufuli. Mdomo utatiwa kufuli, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha viungo viseme. Jicho litasema ya Rabbi, nilitazama vya haramu. Sikio litatoa ushahidi, litasema ya Rabbi, nilisikiliza vile ambavyo ulinikataza kusikiliza. Mkono utasema nilitoa, nikatoa katika vitu ambavyo ni vya haramu, nikatoa katika riba, nikafanya 1, 2, 3. Mguu utasema nilielekea katika, nilitembea nikaelekea katika sehemu ambazo ulinikataza. Vyote vitakuwa ni vyenye kutoa ushahidi, na wewe mwenyewe utakuwa ni mwenye kuviuliza kwa kusema, kwa nini hivi leo mnataka kunitolea ushahidi na ilhali mlikuwa hamsemi? Viungo vitatamka kwa kusema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, ametutamkisha sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiye mwenye uwezo kuweza kukitamkisha kila kitu. Kwa hiyo ndugu katika imani, maneno tunayasema tutambue kwamba ni yenye kuandikwa. Hakuna lolote lile utakalolifanya ama ukalisema ukajua kwamba limepotea tu hivi hivi. Kuna malaika wawili, malaika wa kuliani ambaye kazi yake ni kuandika mema yako, kuna malaika wa kushotoni ambaye kazi yake ni kuandika makosa unayofanya, na hawa wote wanafanya kazi usiku na mchana, wanahakikisha kwamba kila unachokifanya kimeandikwa. Kama ni cha kheri kimeandikwa, kama ni cha shari kitaandikwa, na siku ya Kiyama utakuja kukiona. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yeyote atakayefanya kheri iwe ni ndogo kiasi cha mfano wa dharra, na dharra ni kitu kidogo mno, kikiwa ni cha kheri basi kitu hicho atakiona, na kadhalika kikiwa ni cha shari basi kitu hicho atakuja kuonyeshwa siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kitu katika shingo ya mwanadamu kama tape recorder ambayo inasajili kila kitu. Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Mwanadamu atakuja kujihesabia mwenyewe. Yani Allah anasema tumejalia kitu ambacho kinasajili kila kitu unachokifanya. Allah anasema wa nukhriju lahu yawma alqiyama, siku ya kiyama tutakitoa, kisha utawekewa kama vile unavyoona screen mbele, kisha utakuwa unaanza kujihesabia. Allah anasema iqra kitabak kafa binafsika alyawma hasiba, soma kitabu chako wewe mwenyewe bila kuwekewa mtarjumani wala mwenyewe unajisomea. Kafa binafsika alyawma hasiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inatosha wewe mwenyewe kujihesabia hivi leo. Kwa hiyo hakuna dhulma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa inatosha Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye kwa kuwa ni mwadilifu, inatosheleza kabisa. Lakini kwa kuwa binadamu mwenye kutaka kuhojioji, Allah akakuwekea mpaka viungo vyako vyenyewe viwe ni vyenye kukutolea ushahidi. Ndugu katika imani, jicho litakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ulitazama vya haramu?
Ndio,
Sikio litaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ulisikiliza ya haramu?
ndio,
Ulimi utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini ulitamka maneno ambayo si yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, auswini, niusie ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kufu anka hadha, kisha akamwambia zuilia, yani ulimi.
Sawa sawa,
Sasa kuonyesha kwamba ulimi ni sababu kubwa sana ya kuweza kuleta majanga na ni sababu ya kuweza kuangamia. Ili ni kitu ambacho ni kiungo ambacho ni kidogo mno, lakini inaweza ikaleta mabalaa pengine hata kuangamiza dunia nzima. Tambua ya kwamba Allah anasema wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno lolote lile mwanadamu talitamka isipokuwa tayari raqibun atid, malaika wawili raqibun atid wapo na wanasajili lolote utakalolitamka, hakika hilo halitoanguka patupu. Kwa hiyo Allah akasema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula, kusikia kwako, kuona kwako, moyo wako kadhalika na vyote vile Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuviuliza siku ya Kiyama. Wa taifatun ukhra, kikundi kingine, taqumu llail, katika yale makundi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebaini kwamba yenyewe huenda katika saumu zao wasipate chochote isipokuwa ni kushinda na njaa tu na kushinda na kiu, na huenda msimamaji usiku anasimama visimamo vya usiku asipate chochote isipokuwa ni kukesha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kikundi kingine akasema ni kikundi ambacho taqumu llail, kinasimama visimamo vya usiku, walakin la yuktabu lahum ajru saimina, lakini kisipate ujira, kisiandikiwe ujira cha wale watu wenye ambao ni wenye kusimama. Imma lifuqdani al-ikhlas, ima ni kwa kukosekana ikhlasi kwa watu hawa, fi ibadatihim, katika hizo ibada zao wanazozifanya, au liadami muwafaqatiha lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, au ni kwa kuto kuwafikiana hizo ibada wanazozifanya zikawa hazina muwafaka na vile ama na mwongozo aloufanya alotuwekea sisi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mnatambua ya kwamba min shuruti qabuli al-amal, miongoni mwa masharti ya kukubalika amali yoyote ile ambayo mja anajikurubisha nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la kwanza ni al-ikhlas. Amali hiyo lazima iwe na ikhlas, kwamba nimefanya tu kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikikosekana ikhlas, pakawa na riaa ndani yake, pakawa na sumua ndani yake, pakawa na mtu kutaka kujionyesha, tambua ya kwamba hiyo haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakapokusanya viumbe wote, kisha atakuwa ni mwenye kuwauliza na kuwaambia wale ambao walimshirikisha, nendeni kwa wale ambao mlinishirikisha nao, je, tazameni kuna ujira ambao mnaweza mkaupata? Baba, ni hakuna ujira utakaopata, basi itakuwa ni kuangamia kwao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maamali yoyote unaifanya ambayo unajua kwamba najikurubisha kwa kupitia amali hii kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ipatikane ikhlas. Siku ya Kiyama watu watakuja na hasanat kamthali aljibali, watakuja na mema mengi mfano wa majabali, lakini amali zile zitakuwa ni habaa manthura, yani kama upepo tu, vumbi lile likapeperushwa na upepo, biashara imeisha. Kwa nini? Kwa sababu ya ikhlasu ilikosekana. Tambua ya kwamba amali yoyote unaifanya, ikhlasu itanguliza kwanza mbele, alafu baada ya hapo Allah atakuwa ni mwenye kuikubali amali hiyo. Kama ukichanganya na ikhlas, ukachanganya na riya, ukachanganya na sum'a, hivi vyote Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura, na tukavitanguliza katika vile walivyovifanya wao katika matendo waliyotenda, hali ilhali wanaona kwamba ni amali ambazo ni nzuri, lakini kwa kuwa zilikosa ikhlas zikawa zina sum'a, mtu kwamba kutaka kujua fulani nami anisikie nafanya jambo fulani, fulani anione na mimi nafanya jambo fulani, ikawa ni sababu ya amali yako kuporomoka. Na Allah anasema faj'alnahu habaa manthura. As-salafu salih wanasema kwamba hakuna jambo ambalo tulikuwa tukipambana nalo zaidi ya ikhlasi, yani kufanya amali kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana unaona kwamba walikuwa ni wenye kukithirisha sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na shirk, awaepushe na suma, awaepushe na riaa, awaepushe na ilhali ni wenye kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Allah, tukubalie matendo yetu haya. Sawa, kwa sababu ni kwamba wao wanatafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, na walishatambua ya kwamba amali yoyote ile itakayeshirikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala haina nafasi katika kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kikundi hiki kusimama kwao usiku hawajaandikiwa ujira ya watu wenye kusimama visimamo vya usiku, ni kwa sababu tu imekosekana ikhlasi ndani yake. Ikhlasi ni moja na ni nguzo kubwa sana ya amali zako kuweza kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika masharti ya kukubalika amali yoyote unaifanya, la kwanza ni ikhlas, Jambo la pili, muwafaqatuha lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo unalolifanya lazima liwe na muwafaka. Je, amelifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, kaliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa haliko, hujalipata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifanya, hajaliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo inakuwa ni bid'a, ni uzushi na haitokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yanbaghi lisaim, takikana kwa mtu ambaye ni mwenye kufunga, ayuhadhira min alwuqu'i fil maasi, anatakiwa achukue tahadhari ya hali ya juu mno, asije akaangukia katika kufanya maasi. Falaisa siyamu, kwani funga si kubakia tu al-imsaku ani ta'ami wa sharab, ukabakia eti kutokula na kunywa, fahasib, yani ukabakia hivyo tu ukasema nimefunga kwa kule kujizuilia kula na kunywa tu. Wa innama imsaku aljawarih amma harrama Allahu azza wa jal, bali funga ni pamoja na kujizuilia viungo vyako ukavizuilia visiende ama visifanye mambo ambayo vimeharamishiwa na Allah azza wa jalla. Wa min hadhihi almukhalafati ayuha alahiba, na miongoni basi mwa mukhalafat, miongoni mwa makosa ambayo wanayafanya hawa wafungaji, anasema taakhiru salati an waqtiha, kwanza ni kuchelewesha swala katika nyakati zake. Hizi ni mukhalafat, umefunga lakini unachelewesha swala katika wakati wake. Fa ba'dhu saimin, utawakuta baadhi ya wafungaji yanamu baada tanawulihi sahur, wanalala baada tu ya kuwa wameshamaliza kula daku, baada ya kuwa wamemaliza kula daku, fala yastayqidhu illa inda tulu'i shams, utawakuta kwamba hawaamki isipokuwa baada ya kuwa tayari jua limeshachomoza. Ndugu katika imani, salatu subhi ni katika wajib, ni wajibu swala hii, bali ni ruknun min arkani lislam. Swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu na inachukua nafasi ya pili baada shahadataini, baada ya shahada mbili, yani baada ya tu wewe kutamka shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni wewe kusimamisha swala na ni wajibu juu yako. Sasa swala la daku ni sunna, bali kuna kheri nyingi sana za wewe kula daku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, kuleni daku, kwani katika kula daku kuna patikana baraka nyingi sana, kuna kheri nyingi sana zenye kupatikana kwa wewe kula daku. Lakini hiyo daku umeitekeleza na ilhali unapomosha kwa wakati huo huo, na kwamba baada ya kula daku ukaamua ukalala ukapoteza swala ambalo pia lilikuwa ni la faradh, ambaye ni swala salatu subuhi. Sasa baadhi ya makosa wanayofanya ni watu anakula daku, anaamka kwa ajili ya kula daku, baada ya kula daku tayari anarudi kwenda kulala na analala moja kwa moja, anasahau kwamba kuna swala ambayo iko mbele yake ambayo ni salatu subuhi, fayudayyi'uha, akawa ni mwenye kuipoteza swala hiyo. Wa akharuna yanamuna qabla salati al-asr, lakini pia baadhi ya watu wako ambao wanalala kabla ya swala ya salati al-asr, fala yastayqidhu ahaduhum illa inda ghurubi shams, yani mtu analala kabla ya salati al-asr eti kwa kuwa amefunga na wala haamki isipokuwa baada ya kuwa tayari jua limeshazama, na anaamka tu kwa ajili ya kufuturu. Fayudayyi'u salata as-subh, fayudayyi'u salata al-asr, mtu huyo akawa ni mwenye kuipoteza swala ya alasiri, na ilhali Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha qadaytumus salata, na pale mtakapokuwa mmemaliza sala, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala ilhali mmesimama, ilhali mmekaa, ilhali mmelala kwa mbavu zenu. Fa idha tma'nantum, na pale mtakapotulizana, fa aqimu sala, simamisheni sala. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwani swala ni jambo ambalo limewekewa wakati maalumu na Allah subhanahu wa ta'ala. Si swala la hiari usali tu kwa wakati ambao unaotaka. Mtu unalala mpaka subuhi inakupita, unakuja kuamka saa 1 saa 2 ndio unaenda kuswali swalati subuhi. Swalati subuhi ina wakati wake maalum uliowekewa. Swalatul isha ina wakati wake, asri kadhalika, magharibi kadhalika.
Dhuhuri kadhalika. Kwa hiyo wewe usije ukajiwekea taratibu ulizoziona wewe, ima kwa kuwa bize na dunia yako ukawa unaswali swala kwa nyakati ambazo unazozitaka wewe, hizo swala hazitokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fawailul lilmusallin, ole wao wale ambao wanaswali. Wapi hao? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika swala zao wanazipuuza puuza, wanazisahau sahau. Ima unaweza ukaswali subuhi, swala dhuhuri ukaiacha, asri ukaacha, ukaja ukaswali magharibi na isha, au ukazikusanye zote ukaacha kuanzia subuhi ukaja ukaswali isha peke yake. Hizi sala hazina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anaahidiwa ahadi kali yule ambaye ni mwenye kuswali swala za aina hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taraka salata al-asri faqad habita amaluhu, yule mwenye kuiacha swala ya alasiri kima, yani kimchezo mchezo tu, kiupuuzi puuzi tu, shughuli tu zimemshughulisha, ubize wa dunia yake imeshughulisha, au akaona tu si jambo la msingi, faqad habita amaluhu, hakika mtu huyu matendo yake yameshaporomoka, hayana nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fi hadithi Mus'ab bin Sa'd, imekuja katika hadithi ya Mus'ab ibn Sa'd, qal, amesema sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu, faqultu ya abata, nikasema ewe baba yangu, araaita qawlahu ta'ala, je uniona kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema alladhina hum an salatihim sahuna, wale ambao katika sala zao wanapuuza au wanazisahau. Ayuna la yashu wala yuhaddithu nafsa, qala laysa bidhalika inma huwa ida'atu alwaqt. Nani katika sisi ambaye hacheleweshi maswala au mtu ambaye hatokei labda ku nafsi yake ikajihisi kwamba kuna wakati pengine kazembea kapata uzembe fulani? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laisa bidhalika, sio hivyo ilivyokusudiwa, bali Mtume akasema yani babake na Saad akamwambia innama huwa ida'atul waqti, kinachokusudiwa katika aya hii ni mtu kupoteza wakati. Yani kupoteza, unajua kabisa swala ina wakati wake maalum, ukaamua na bize zako, ukaamua ukaipoteza bila kuitekeleza katika wakati ambao ameiwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata kanat 'ala almu'minina kitaba mawquta. Wa fi mithli haula yaqulu ta'ala, na mfano watu wa aina hii sasa, hao wenye kuzipoteza swala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Na wakaja kizazi baada yao, baada ya jili zile za kheri, jili ambazo ni bora zilizotangulia, vikaja vizazi ambavyo adaa'u as-sala, vizazi hivyo viliipoteza swala, wattaba'u ash-shahawat, na vikakimbilia shahawat, vitu vya matamanio, vitu vya lao, vitu vya michezo michezo. Mtu yuko radhi, pengine kuna timu fulani inacheza miongoni mwa timu anazozipenda, yuko radhi kuacha swala katika wakati wake maalumu ambao imewekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha atakuja kuswali katika wakati anaojua. Kwa hiyo anakuwa amepoteza jamaa, amepoteza wakati mwingine, na hiyo swala yenyewe anaweza asiswali kabisa, kisa kwa sababu ya nini? Ittabaa shahawat, kwa sababu amefuata vitu ambavyo ni vya matamanio, vya kidunia, starehe za kidunia. Fasawfa yalqauna ghayya, watu wa aina hii yani huenda muda mfupi tu watakutana na adhabu kali. Wa minha at-takhallufu an salati al-jamaa, miongoni mwa mukhalafat ambazo zinapatikana kwa watu ambao ni wenye kufunga, miongoni mwa mukhalafat au miongoni mwa makosa ni kule kuchelewa, at-takhallufu an salati al-jamaa, mtu kuto kuhudhuria swala za jamaa. Fa ba'du as-saimina yu'adduna as-salata liwaqtiha, wako baadhi ya wenye kufunga ambao wanazitekeleza swala zao kwa wakati wake, walakinahu yatakhallafu an salati aljamaa. Kweli unaweza ukaiswali katika wakati wake, lakini hujahudhuria katika jamaa. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha kunta fihim, na pindi utakapokuwa kwao, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam utakapokuwa nao, fa aqamta lahum as-sala, kisha ukasimamisha swala, faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, basi lisimame kundi katika wao pamoja nawe, waliyakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao. Fa idha sajadu, pindi watakaposujudu, faliyakunu min waraikum, basi na wawe nyuma yenu, Walitati taifatun ukhra lam yusallu maka, na lije kundi jingine ambalo halijaswali pamoja na wewe, falyusallu ma'aka, basi waswali pamoja na wewe, waliyakhudhu hidharahum wa aslihatahum, na wachukue tahadhari zao pamoja na silaha zao, ila akhir alaya. Hii ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawafundisha watu namna gani waswali pindi wanapokuwa wako vitani. Sasa ikiwa ndugu katika imani, katika mazingira ambayo watu wanakuwa wako tight, yani wako katika mazingira ambayo ni magumu mno, ni mtu anapokuwa yuko vitani. Umesimama katika swafu mbele, maadui wamewaelekea na silaha wameshazishikilia, lakini bado swala unaambiwa unatakiwa uiswali tena kwa jamaa, unatakiwa uiswali. Hapa anafundishwa Mtume swalla salama waswali vipi yeye na maswahaba zake pindi wanapokuwa wamesimama katika swafu ya vita na maadui wako mbele. Sasa hawa wanatakiwa waswali. Je, wewe ambaye uko katika sehemu ambayo ni amani kabisa, halafu unaipoteza swala ya jamaa kimchezo mchezo, haifai. Wa fi hadhihi alaya wujubu salatul khawfi jamaa, na katika aya hii inaonyesha uwajibu wa mtu kuswali swala ya hofu tena kwa jamaa, fi hali alharbi, akiwa katika uwanja wa vita. Fa fi hali silmi min babi aula, katika hali ya wewe unapokuwa uko salama na amani kabisa, basi itakuwa ni aula zaidi, natakiwa ujitume katika swala ya faradhi kwenda kuitekeleza kwa jamaa. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna athqala as-salati ala al-munafiqina salatu al-isha, swala ambayo ni nzito mno kwa watu ambao ni wanafiki. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na watu hawa, anasema ni salatu al-isha. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala ambayo ni nzito mno kwa watu ambao ni wanafiki, salatu al-isha wa salatu al-fajr, ni swala ya isha, kadhalika salatu al-fajr. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa umuhimu wa swala hizi, walau ya'lamuna ma fihima, na lau hawa ambao wanaochelewa wasizihudhurie swala za isha na swala za subuhi, lau wangelikuwa wakitambua ni kipi kinachopatikana kwa kupitia swala mbili hizi, la atauhuma walau habwan, wangekuja hata ilhali wakitambaa. Walaqad hamamtu an amura bisalatin fatuqam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na yani nina himma katika nafsi yangu nikaamrisha swala isimamishwe. Thumma amura rajulan, kisha nikamwamrisha mtu fayusalli binnasi, awaswalishe watu. Thumma antaliqu ma'i birijalin ma'hum huzamun, kisha nikatoka mimi na kundi la watu na ilhali wamebeba kuni, min khatabin, yani wamebeba kundi la kuni, ila qaumi la yashhaduna swala, tukaelekea kuwafuata watu ambao wasiohudhuria swala. Fa uhriqa alaihim buyutahum binnar, na tukazichoma nyumba zao kwa moto. Hii ni kuonyesha kwamba swala ya faradh ni swala ambayo ni ya wajibu mno, kwamba mtu anatakiwa ahakikishe kwamba anatekeleza swala za faradhi kwa jamaa. Wa minha, na miongoni mwa mukhalafati, yani makosa ambayo yanapatikana kwa wafungaji, as-saharu at-tawil, ni mtu kukesha sana, yani kukesha nyakati za usiku, aktharu laili au kulla. Wakati mwingine mtu anaweza kukaa yani sehemu ndefu katika kipindi cha usiku, au hata akamaliza usiku mzima wote, ala shashati alqanawati alfadaiya, ilhali amekaa tu kwenye TV yake, akitoka kwenye kipindi hiki anaenda kwenye kipindi kingine, tena vipindi vingine unakuta kwamba hata ni vipindi ambavyo havina maadili kiujumla, si kwamba labda hata anafuatilia dini yake, la, bali mambo tu ya kidunia yanamshughulisha, na mwisho usiku anakuta usiku mzima umeshapita hivi hivi. Miongoni mwa watu hao, wao wanapoteza nyakati hizo, na ikifika wakati wa subuhi unamkuta mtu yule kalala. Sasa hawa wako katika hatari. Wa minha ma yaf'aluhu ba'd as-saimin, na miongoni mwa makosa wanayofanya kadhalika wale wenye kufunga, anasema ni yale ambayo ma yaf'aluhu ba'd as-saimina almubtaluna bishurbi ad-dukhani, ni yale wanayafanya wale Waislamu ama watu ambao wamefunga lakini wana ibtila, wao ni wavutaji wa sigara. Hadahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala waongoze. Fabadalan ay yafturu ala ma ahalla Allahu lahum min at-tayyibat, Badala ya kwamba wafuturu kwa kupitia vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewahalalishia katika vitu ambavyo ni vizuri, yafturuna ala dukhan, utawakuta kwamba wao wanakimbilia kufungua kwa kupitia vitu ambavyo ni khabith, kwa kupitia dukhan, kupitia sigara, alladhi ba'atha Allahu rasulahu bitahrimi, sigara ambayo kamtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuviharamisha vitu vile ambavyo ni vya haramu. Wa amthali. Qala ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, wale ambao wanamfuata mtume ambaye ni nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni al-ummi, alladhi yajidunahu maktuban indahum, ambao wanamkuta ameandikwa kwao, fi Taurat, sawa sawa iwe katika Taurat, wal Injili, na katika Injili. Nabii huyo ya'muruhum bil ma'ruf, anawaamrisha wafanye iliyokuwa mazuri, wayanhahum 'anil munkar, bali pia anawakataza wasifanye mambo ambayo ni munkari, mambo machafu, mambo ambayo sheria imewakataza. Wayuhillu lahum at-tayyibat, na ilhali huyo nabii ni mwenye kuwahalalishia vilivyokuwa vizuri. Na sigara si katika vizuri, na ndipo maana unamuona mvutaji mwenyewe hawezi akakaa. Lau ingelikuwa ni nzuri, huwezi ukamuona kwamba anajitenga na watu au kitu kizuri. Sidhani kama unaweza ukamkuta mtu amechukua tende kisha akaingia chooni anakula tende chooni, hiyo labda ni majununi. Lakini sigara mtu anajificha na anaweza akavutia kwenye ima chooni au akajitenga katika madampo huko au katika sehemu ambazo ni chafu chafu huko na nini, kwa sababu ni kitu ambacho ni khabith, ni kitu ambacho ni kichafu, ni kitu ambacho sheria imekikataza. Bali Allah subhanahu wa ta'ala hakuharamisha vitu ambavyo ni khabith, Allah kaharamisha vitu ambavyo ni vizuri. Ndipo anasema wayuhillu lahum at-tayyibat, huyu mtume anawahalalishia vitu, yani katumilizwa aje awahalalishie vitu ambavyo ni vizuri. Wayuharrimu alaihim al-khaba'ith, bali pia awaharamishie vitu ambavyo ni khaba'ith, vitu vichafu, na katika vichafu miongoni mwavyo kadhalika ni sigara na mfano wake. Wayadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim ila akhir al-aya. Wa minha, miongoni mwa mukhalafat, miongoni mwa makosa ambayo wanayafanya wafungaji, alfuhshu walbadha, kutoa maneno machafu machafu, yani kutoa maneno machafu fi lisani, kwa kupitia ndimi zao. Wasairi almaasi al-ukhra, bali pia hata kufanya maasi ya mengine na ilhali amefunga. Na tunatambua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri, yule ambaye hatoacha maneno machafu, maneno ya uongo na ilhali amefunga, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi maneno hayo, falaisa lillahi haja, atambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana haja fi an yada ta'amahu wa sharaba, kwamba yeye kuacha chakula chake, yeye kuacha kinywaji chake, ni bora angekula tu, ni sawa na mtu ambaye anashinda na njaa tu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefunga anatakiwa achunge sana ulimi wake, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu kaamka na ilhali amefunga, halafu ikatokee mtu kumuudhi kwa maneno, ima kumtukana, ima kumletea maudhi aina yote ambayo anaweza kumletea pengine kupata hasira, basi yeye anatakiwa yatoke maneno mazuri katika kinywa chake, amwambie inni mruun saim, mimi ni mtu niliyefunga, sipaswi kutoa maneno machafu. Si wakati nimefunga tu, bali hata nikiwa sijafunga siruhusiwi mimi kutoa maneno ya kujeruhi, maneno machafu, maneno yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yanayomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata maneno ya kumuudhi kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema Allah hana haja na swaumu ya mtu ambaye hatoacha maneno machafu, maneno ya uongo na akawa ni mwenye kufanyia kazi. Allah hana haja na kujizuilia kwake kula pamoja na kunywa. Ndugu mtazamaji, pia kapokea Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana yawmu sawmi ahadikum, itakapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asiseme maneno mabaya, asiseme, asifanye vitendo vichafu vichafu. Fa insabahu ahadun, ikiwa basi ametokea mmoja kumtukana akamtusi, au qatalahu, au wakati mwingine hata kumrushia ngumi au kumfanyia lolote lile, Falyaqul inni mru'un sa'im. Yeye maneno yake ni mepesi kabisa, ni kumwambia tu mimi nimefunga, sina haja na kutukanana na wewe, basi yaishie hapo hapo. Wa minha, na miongoni mwa mukhalafati kadhalika za wafungaji ni kathratu naum, mtu kulala sana, kulala masaa yote. Unamkuta mtu tangu jua limechomoza amelala mpaka adhuhuri, adhuhuri akiswali, akiamka analala mpaka asiri, asiri mpaka magharib. Haya ni makosa, ni mukhalafa, ni katika makosa ambayo hatakiwi kuwa nayo mtu ambaye amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dini yetu na bali utaratibu wa somo Allah subhanahu wa ta'ala akatufaradhishia na akatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam yapi ambayo mtu anatakiwa ayafanye wakati akiwa amefunga na yapi ambayo hatakiwi ayafanye. Miongoni mwa hayo makosa tumesema mtu kulala sana ni katika naumu saimi ibada. Kuna maongezi mara nyingi husemwa, maneno ambayo husemwa eti naumu saimi ibada, kwamba usingizi wa mtu aliyefunga ni ibada, na maneno haya yakawa yananasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya si sahihi, hadithi hii ni dhaifun, hadithi hii ni dhaif, lam yasih ani nabii sallallahu alaihi wasallam, haijaswihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yanbaghi lilmuslim an yudayya sa'ati as-sawmi bikathrati an-nawm, hivyo basi haifai kwa mtu ambaye Muislamu aliyefunga apoteze masaa yake kwa kulala sana, haifai. Fa innal muslima yusalu an waqtihi, kwa sababu Muislamu atakuja kuulizwa kuhusiana na wakati wake yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Usije ukajiona tu unakwenda unarudi unapoteza wakati na nini, lakini tambua ya kwamba wakati huo unaopoteza utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali miongoni mwa makosa unamkuta mtu kafunga na ilhali kwamba anasema tunapoteza poteza masaa kidogo ili yani muda uende ufike wakati wa jioni tufuturu. Ndugu yangu katika imani, huu wakati unaopoteza utakuja kuulizwa, na wakati ni neema kubwa sana ambayo umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya wewe kujikurubisha na kuitafuta janna. Sasa ikiwa utaupoteza hivi hivi, basi tambua kwamba utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hautonyanyuka unyayo wa mja siku ya kiyama, hatta yusala an umrihi fima afnah, mpaka kwanza aulizwe kuhusiana na umri wake, aliumalizaje malizaje. Je, wewe ulimaliza katika yani gumzo za hapa na pale, katika qila waqala, katika porojo za hapa na pale, au katika michezo michezo? Wa an ilmihi fima faala, bali pia ataulizwa kuhusiana na elimu yake, nini alifanya kutokana na elimu aliyokuwa nayo. Je, aliamrisha iliyokuwa mazuri ama alikataza iliyokuwa mabaya, au aliamua tu kupoteza na yeye wakati kama vile ambao hawana elimu? Wa an malihi min aina iktasaba, bali pia ataulizwa kuhusiana, yani hatoinua unyewe wake mpaka ataulizwa mambo manne, na miongoni mwa mambo hayo wa an malihi, na kuhusiana na mali yake, min aina iktasaba, wapi alichuma, wa fima anfaqa, alichuma kwa njia gani? Usije ukasema tu nimeipata hivi hivi, la, bali ulipataje pataje, lazima utafanyiwa muhasaba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaulizwa kila kimoja, wa fima anfaqa, na namna gani aliitumia ile mali. Usije ukasema tu mali nimeichuma mwenyewe kwa jeuri yangu. Walikuwepo ambao walitumia jeuri hizo, akina Qarun, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa ila akhir alayat. Wakafanya jeuri, mali wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiulizwa katika khairati anakwambia innama utituhu ala ilmi, mali hii nimeipata kwa jeuri na elimu nilionayo. Sasa kama ni jeuri ambayo ndo alidai kwamba ndo imempelekea hapo, basi ikawa ni sababu yeye kuangamia. Kwa hiyo tutambue kwamba yeye aliangamia kwa sababu ya jeuri aliyoonyesha, kapewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kuielekeza na kuiendesha katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuiendesha kama vile anavyoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, akaipeleka vile alivyotaka yeye, na akiulizwa anasema mali hii nimeipata kwa jeuri yangu. Mali, ndugu yangu katika imani, ni neema amekupa Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uitumie katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sio ukasema nimeipata. Taban umeipata, unayo, unaimiliki, lakini pia hata matumizi yako utakuja kuulizwa. Ndio Mtume akasema wafima anfaqa, mja ataulizwa hata kuhusiana na hiyo mali aliendeshaje, alitumia katika njia gani. Wa an jismihi fima abla, Bali pia hata katika yani mwili wake. Usije ukasema mwili ni wa kwangu tu ukapeleka vile vile, ukaupeleka katika mazingira ambayo sheria haitaki, utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukaona kwamba mwili ni wa kwako, lakini huruhusiwi kukata hata kidole kimoja. Ukasema hiki ni cha kwangu, naweza nikakitoa, nikaamua nikatoa pua, nikatoa jicho, utakuja kuulizwa. Bali Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluk, msije mkajiangamiza kwa kupitia mikono yenu nyinyi wenyewe katika kujiangamiza, haifai. Mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki, mpaka kufikia hapa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kuzikubali somo zetu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika yale ambayo ni ya kheri na atuonyeshe yale ambayo ni ya batili na atuwafikishe kukaa nayo mbali. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق الموت.